Aliyekuwa mshambuliaji wa Singida Black Stars Suleiman Mwalimu ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Fountain Gate FC kwa mkopo tayari ameshawasili mji wa Casablanca nchini Morocco tayari kujiunga na klabu ya Wydad Athletic Club ya nchini humo. Mapema wiki hii Suleiman Mwalimu alisaini kandarasi ya miaka 4 kuitumikia klabu hiyo. Suleiman Mwalimu anakuwa chaguo la pili baada ya klabu hiyo kumkosa Clement Mzize wa Yanga kwenye dirisha dogo la usajili. Suleiman Mwalimu kama atapata nafasi kikosini hapo atakuwa Mtanzania wa kwanza kushiriki michuano ya Kombe la Dunia ngazi ya klabu itakayofanyika nchini Marekani kati ya Juni 15, 2025 na Julai 13, 2025. Sisi kama Super 12 tunakutakia kila la heri Suleiman Mwalimu katika majukumu yako mapya. Mimi naitwa Glad Joh, endelea kubaki nasi kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Baada ya mchezo wa jana wa Young Africans dhidi ya Ken Gold Football Club, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara ambao ulimalizika kwa ushindi kwa klabu ya Yanga, ushindi wa goli 6-1. Clement Mzize, mchezaji wa klabu ya Yanga, amefikisha jumla ya idadi ya mabao 9 katika ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu. Mzize amefikisha idadi hiyo ya magoli mara tu baada ya kuifungia mabao mawili klabu ya Yanga katika mchezo huo. Mzize anakuwa kinara wa mabao katika mbio za ufungaji bora katika ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League, akimpita kwa idadi ya goli moja aliyekuwa kinara wa mabao mshambuliaji wa klabu ya Singida Black Stars Elvis Rupia ambaye ana jumla ya magoli 8 pekee, akifuatia na Leonel Ateba mshambuliaji wa klabu ya Simba mwenye jumla ya magoli 7 na Jean Nawa wa Simba Sport Club naye ana jumla ya magoli 7 na Pacome Zouzoua wa Young Africans akiwa na magoli 6, Suleiman Mwalimu wa Fountain Gate akiwa na magoli 6 pia, Prince Dube Young Africans akiwa na magoli 5 na Offen Chikola wa Tabora United akiwa na magoli 5. Je, unamwona Clement Mzize akimaliza msimu akiwa kinara wa magoli au tuendelee kula mtori nyama ziko chini? Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Ulikuwa nami Sport Lady Glad Joh. Endelea kubaki nasi kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.